Maandamano ndo lugha wanaielewa CCM. Tumejipangaje? Nafikiri wote tumemsikiliza mwenyekiti, ameongea mwenyekiti na tunaanza kuona response mbalimbali za watu wa Chama cha Mapinduzi na tunasoma comments mbalimbali, unaangalia watu wanavyoandika, watu wanavyojibu. Nimeona statement ya Mwigulu leo akiweza kuona kabisa kwamba swala la kuwa na refari huru katika uchaguzi ni swala la kipuuzi, la kipumbavu. Kama amesema hivyo, huyu ni waziri wa fedha senior, Minister of Finance ni wizara serious sana. Unatarajia mtu ambaye yuko kwenye level hiyo akiongea aongee vitu ambavyo ni sensible. Lakini mimi wito wangu kwa watu, kwa wananchi na kwa CCM, kwanza CCM wajue change is inevitable. Hiyo wafahamu kabisa kwamba hakuna namna watazuia mabadiliko, hakuna namna watazuia taifa kutafuta mwelekeo mpya ili kujikwamua kutoka katika hali ambayo nchi imefikia. Maria, hali ni mbaya sana ya nchi,
Ndio, ndio.
hali ya nchi ni mbaya kupita maelezo. Hakuna kazi eh, biashara hakuna. Unaona watu wanasifu biashara ni very small cartel, ni very small cartel, na unavyosikia kwamba TRA wameongeza makusanyo, hawajaongeza makusanyo, kuna inflation. Blue Band iliyokuwa inauzwa 1,000 sasa inauzwa 4,000. Kwa hiyo ukikata kodi kwenye 4,000 item ni ile ile, lakini unaongeza mapato against what? Unaongeza mapato wakati yani haiwezi kuwa pride ya kwamba unakusanya trilioni 2 alafu huwezi kununua kwa trilioni 2 dola bilioni 1. Mtu aliyekuwa anakusanya trilioni 1.6 alafu dola moja ya Kimarekani ilikuwa 1,700 alikuwa anakusanya pesa nyingi zaidi kuliko anayekusanya aidha trilioni 1.8 wakati dola ya Kimarekani kwenye black market ni 2,700. Kwa kimsingi hata hizi sentensi kwamba ongeze tumekusanya mapato ni kuna inflations, yaani kwamba bidhaa moja imeuzwa mara mbili. Kwa kimsingi umefanya collection revenue kwenye even the same number of item ama ndogo kuliko hizo, lakini ni kwa sababu kuna mfumuko mkubwa wa bei. Gari IST ilikuwa iuzwa milioni 10, milioni 9 au milioni 8, sasa ni milioni 13, milioni 14. VAT ya milioni 14 ni tofauti na VAT. Actually hujaongeza mapato. Hali ni mbaya, kuna mfumuko wa bei, umaskini ni mbaya sana, hali ni mbaya sana mitaani, hakuna umeme, hakuna umeme, kwa hiyo hakuna production Mererani, hakuna production kwenye mine nyingi, hakuna production kwenye hizi medium scale mine, hakuna production kabisa. Ukienda kwenye microeconomy hakuna production kabisa, umeme hakuna na hawana solution. Nimeona mtu mmoja mjinga mpuzi mmoja, ni mpuzi kwa kweli, anaitwa nani yule, Azim Dewji anasema umeme umepanda bei au umeme unakuwa mchache. Sijui kama mmeona hiyo statement ya Maria kwamba ni kwa sababu
Yes, alisema humo mshabaha aliweka katika zile update.
eh,
Ndio, ndio.
oh, anasema umeme umepanda, umeme umekuwa mdogo kwa sababu watu wamenunua pasi na ni hao watu ni mashine ya propaganda za CCM, wanatumika illegally kujaribu kujustify ni mkakati wa kujaribu ku clear air kuhusu tarehe 24 Kwamba wale watu watu walioko mechanics, watu ambao wanafanya welders, saluni za kike, saluni za kiume, maduka ya kuuza nani samaki, maduka ya kuuza kuku, maduka ya kuuza zote hizi frozen materials zote, haya maduka yote almost yako closed. Yani microeconomy, Maria, ina bleed, ina bleed kabisa, ina bleed kabisa. Sasa anatumika mtu kama yule, anaonekana kama akitoa opinion ama akashare views kidogo inaweza watu wakaanza kuwa na huo mjadala kwamba kumbe ni tumenunua pasi nyingi, kumbe tumenunua umeme wa Tanzania, Maria, haufikii suburbs moja ya Texas. Umeme wa Tanzania, Maria, ni mdogo kuliko umeme wa nchi kama Sweden ambayo Sweden ina population ya more than 10 million. Umeme wa Afrika Mashariki wote, Maria, I mean, umeme wa Tanzania, Maria, ni kama umeme wa viwanja vinne vya ndege. Dubai hapo kuna population ya watu wa Dubai unafahamu Maria, labda itaingia mara 20 kwa population ya Tanzania. Umeme wao ni mkubwa zaidi ya umeme wa Tanzania mara nyingi kabisa, eh? Kwa umeme, shida ya matatizo umeme wa Tanzania ni leadership, kukosa vision kwamba una population yako inakuwa, infrastructure zako hata za kilimo haziongezeki, infrastructure zako za umeme haziongezeki, infrastructure zako za barabara haziongezeki. Dar es Salaam leo ime stand still, Dar es Salaam leo haitembei. Dar es Salaam kama unakaa Mikocheni, unakaa Mbezi, unataka kwenda airport, Maria, sasa uwai ndege ya saa 12 ile kwenda Kilimanjaro, lazima uanze kujiandaa saa 8 usiku ili saa 9 saa 10 uondoke, kwa sababu ukikamatwa na ile traffic light ya saa 11 ile congestion ya saa 11 ufiki airport. Kwa kuna crisis kubwa, eh, mafuriko, nchi haina organization, watu wanakufa, vitu vinaharibika, biashara za watu zinakufa, hakuna electricity, hakuna nini, uchumi una bleed kabisa, microeconomy. Sasa anakuja mjinga kama mmoja anasema kwamba huu umeme huu sababu yake ni tumenunua pasi nyingi, kwamba una alafu wakati huo mnamzungusha rais, anatengeneza filamu, anakuwa mcheza picha dunia nzima, anazunguka dunia nzima, unazungusha mawaziri wako dunia nzima, unaenda kwenye vikao, unakwenda kutafuta msaada na kutaka kupull crowd ya wa investors waje wainvest kwenye nchi ambayo una megawati 2,000 za umeme, una megawati 3,000 za umeme, alafu anatokea mfanyabiashara mmoja mkubwa ambaye anaonekana na credibility ya investment, anasema kwamba tatizo la umeme Tanzania limesababishwa na kununua watu kununua pasi. Sijui Maria, una connect huo ujinga ulivyokuwa mkubwa,
Ni ujinga mkubwa sana.
yaani kwamba una attract investors waje katika nchi yako, alafu yuko mfanyabiashara mmoja mkubwa nchini mwenye jina kubwa katika sekta ya kibiashara anaiambia dunia kwamba tuna tatizo la umeme kwa sababu Tanzania watu wamenunua pasi, pasi. Alafu watu wa serikali na magazeti ya serikali yanashare huo upuuzi, yanashare huo upuuzi, anaona anashare kitu cha maana kwamba mimi nataka kuja kufanya investment ya kiwanda cha Volkswagen, mimi nataka kuja kufanya investment ya viwanda hata vya industrial mining, alafu naambiwa huyo nchi unaotaka kwenda hawana umeme hata wa kusevu pasi za raia wake, hawana umeme wa kuwasha tekno, wa kuchaji tekno za wananchi wake. Mnarahisisha utafiti wa watu kuto kuja kufanya investment nchini. Sasa watu wenye ujinga wa aina hii wanatakiwa waondolewe madarakani, na namna ya kuondoa madarakani ni sanduku la kura kuwa huru, ni sanduku la kura kuwa huru. Na wanafahamu, wanafanya utafiti, wanapita huko mitaani, wanajua hali ilivyo, na ndio maana unaweza ukasema mbona rais mwenyewe anapaswa kukerwa na hizi mbwembwe na shangwe na utukufu anaopewa, mbona akerwi? Yaani kuna upambe. Hata mimi Maria, wewe ukinipamba mimi kwa kiwango hicho nitakwambia bwana, excuse me, hiyo imeenda mbali hiyo Maria. No, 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 I feel bad. Sasa unashangaa mbona huu upambe hauwakwazi wakina Kinana, eh? Na kwa nini kuupambe, mbona wakwazi watu wenye akili ndani ya wazee wengi ndani ya hauwakwazi kwa sababu na huo utukufu hauwakwazi na hiyo strategy haiwakwazi kwa sababu wamekwenda chini wakarealize kwamba asilimia 80 mpaka 70 ya watu hawako nao.
Wameshindwa kupandisha hawa watu mishahara kwa miaka mingi sasa, hali ni mbaya, kuna ongezeko la bei. Amini hiyo hiyo, hawa watu wa statistics hawa ni wanaongea uongo. Nenda Maria leo dukani na shilingi 200,000 utoki na maleboro nyeusi imejaa vitu, mafuta over 35,000, 40,000 galeni ya lita 5. Ah, mafuta yalikuwa 17,000, 16,000 back in days, miaka michache tu hapo nyuma. Kwa hali ni mbaya, na wananchi wanatakiwa kujua hali mbaya ya nchi haisababishwi na Mungu. Hali mbaya ya nchi inasababishwa na watu kutokufikiri vizuri, hasa utawala. Wanatakiwa kujua kabisa haya mambo, inshallah, hii riziki hupangwa na Mungu. Riziki ya nchi, I mean, mafanikio ya nchi yanapangwa na leadership. Ndio maana kuna nchi ndogo kama Sweden hazina rasilimali kama Congo, hazina rasilimali kama Tanzania, zinatoa msaada wa kuwalisha Watanzania. Yaani wanakuja kutuchimbia choo, wanakuja kutujengea madarasa, tunaenda kuwapigia magoti, tunawaomba pesa, wanashangaa hao watu wana kila kitu, wana mbuga za wanyama, wana ardhi ya kulima, wana jua la kutengeneza umeme, wana upepo wa kutengeneza umeme, wana mlima Kilimanjaro, wana mikoa ambayo imezungukwa na bahari kwa ajili ya bandari. Lakini hao watu kila siku wanakuja kuombaomba, wanakuja kuomba. Bajeti ya nchi inakuwa supported over 40% na wafadhili na nchi za Scandinavia, nchi ndogo kabisa, lakini zina surplus ya umeme, zina surplus ya hela ya wastaafu. Ni kwa sababu ya brain. Kwa wananchi wanatakiwa wajue kwamba kikwazo cha mafanikio yao na kikwazo cha maendeleo yao na kikwazo cha ubora wa maisha kinasababishwa sio na Mungu wala sio na shetani, na waachane kabisa na shetani kwenye eneo hili. Hichi kikwazo kinasababishwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa fikiria Maria, fikiria fikiria kwamba unataka kutengeneza sheria kwamba mmetoka kwenye crisis kubwa 2019 na 20 na miaka yote huko nyuma, mnaona kabisa hali ni mbaya, mnaona hali ni mbaya, kwamba uchaguzi ulikuwa mbaya, mmeiba kura.
Ndio, ndio.
Wabunge wa CCM Maria, mimi nilimtania mmoja, tulikuwa mahali nikamwambia, nakupa sasa hivi milioni 1 ama milioni 10, nitajie kura ulizozipata. Yaani nitajie wewe kura ulizozipata wewe. Nikamwambia nakupa nusu saa, lakini usitoke hapa, ingia Google, ingia kila mahali, mpigie hata na katibu wako, hajui kura alizozipata. Mtu amekuwa mbunge hajui kura ngapi alizipata. Wizi wa kura. Watu wanakuja wanasema kanisa linatoa maoni, msikiti unatoa maoni, taasisi zinatoa maoni, wanaharakati wanatoa maoni, vyama vya siasa vinatoa maoni, vinasema tunataka katiba mpya ambayo moja itamsaidia rais kusimamia kazi, wala sio kumpunguzia madaraka. Hili neno tunalitumia vibaya, kwa sababu rais akipunguziwa madaraka ya kuwa mwizi, hajapunguziwa madaraka, amesaidiwa kwenda mbinguni. Sema hii tunataka katiba itakayotengeneza utaratibu wa watu kufanya kazi huku kukiwa na mifumo mingine inawaangalia, pesa ya umma isipotee, ili pesa ya umma ijenge hospitali, ijenge barabara, ijenge mashule, isaidie watoto wetu kwenda kwenye scholarship mbalimbali, waende waka import skills, waende waka import vitu vingi mbalimbali. Itasaidia miundombinu yetu, itasaidia wajawazito, itasaidia. Tunataka katiba yenye mfumo wa aina hiyo. Alafu wao wanasema hapana, tunataka katiba yenye mfumo utakaoendelea kukandamiza watu. Tunasema tunataka katiba ambayo itakuwa na tume huru ya uchaguzi, ambapo rais aliyeko madarakani na yeye ataitwa mgombea, na kuwepo na tume ambayo rais huyu hana mamlaka nayo. Hiyo tume itakuwa na mamlaka ya kusimamia ukweli, ili rais akipata kura 10 aambiwe umepata kura 10, akipata 20 aambiwe umepata kura 20, na asiwepo mtu mwingine wa kuingilia tume hiyo. Na vyombo vya ulinzi na usalama viwe na kazi moja tu, kulinda tume hiyo ifanye kazi kwa mujibu wa sheria na sheria nzuri.
Tunataka tume ambayo wabunge watashindana kwa sera na kwa hoja, na mbunge akishashinda, kama ameshinda kwa halali, tume hiyo isiweze kuingiliwa na mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya wala DSO wala RSO wala nani. Tunataka tume itakayokuwa huru. Wao wanasema hatutaki katiba itakayotoa tume ya uhuru wa uchaguzi. Maana yake wanasema tunataka civil war. Maana actually CCM wanachokitangaza, declaration ya CCM kwenye kukataa maoni ya wadau kwenye kutafuta tume ama katiba itakayosimamia nchi, itakayokataza ufisadi, katiba itakayozuia watu kuuawa, watu kuwekewa chupa sehemu matakoni, katiba itakayomfanya kila mtu hawe na haki mbele ya mahakama, katiba itakayomfanya DPP na wakili wawe na uzito unaofanana mbele ya jaji, katiba itamfanya jaji aweze kumwambia rais stop, katiba itakayomfanya jaji mkuu naye aweze kuondolewa madarakani, katiba itakayoifanya mahakama kuwa chombo cha uadilifu na chenye sura ya utakatifu, katiba itakayomfanya mtoto wa maskini akienda mahakamani, hata kama ana wakili, mtoto huyo kama ana haki, haki yake ashinde. Katiba itakayotaka watu wachaguliwe kwenye nafasi za umma kwa kuangalia uwezo wa kujua mambo, exposure. Katiba itakayotaka watu walitumikie taifa kwa uadilifu, na wasipofanya hivyo washtakiwe na waadhibiwe, ili watu wengine waone na iwe mfano. Katiba itakayomtaka mstaafu alipwe mafao yake vizuri. Katiba itakayotaka rasilimali za nchi zinufaishe watu wote, na katiba itakayomtaka mkurugenzi mkuu wa TRA awe na mamlaka ya kusaidia biashara, sio kunyonga biashara, awe na mamlaka ya kuimprove business na sio mamlaka ya kutisha wafanyabiashara. Hiyo katiba nchi kuna wapumbavu hawaitaki. Hatutaki katiba aina hii. Tunasema tunataka katiba ambayo maiti zikiokotwa baharini, utafiti na uchunguzi ufanyike. Maria, ukisoma kwenye articles mbalimbali, ukiangalia Europe na sehemu kwingineko, kuna mtu amekufa mwaka 1970, ukafikiri watu waliacha kufanya utafiti, alafu hiyo kesi inakuja kuibulia leo. Angalia watu wanavyokuwa released Marekani magerezani. Mtu amefungwa miaka 40 kwa kosa la kuonewa, kumbe utafiti uliendelea kufanyika, anakuja anaachiwa huru, serikali inaomba msamaha na analipwa. Tunataka katiba yenye sura ambayo humanity itakuwa is a fundamental beliefs ya kila mtu. Kuna wapumbavu wanasema hapana, alafu wakishasema hapana wanasema tuongee, tuongee. Mnasema ngoja tuongee, mnaanza mazungumzo. Mkiwa kwenye mazungumzo na wao wanaunda chombo chao kinaitwa kikosi nini kile, kikosi kazi. Wakishaunda kichombo chao wanakipa hadidu za rejea. Kikosi kazi kinakwenda kusema maoni yale ya Warioba pamoja na nyongeza hizi umekitengeneza wewe rais. Mnakataa hata maoni ya chombo chenu mlichokitengeneza mkakipa na hadidu za rejea. Wanasema okay, nyie wapinzani njooni tuongee. Unawatoa jela, unatamka hadharani kwamba sasa hivi ni lazima haki iwe ndiye kiongozi wetu. Mnaongea, mnajadiliana mwaka mzima, mnapelekewa proposal, mnakataa proposal zao kwa maandishi kwamba utaratibu huu hatutaki, hatutaki katiba mpya, hatutaki kitu hiki, hatutaki kitu hiki. Mnatengeneza drama ya kwamba sasa tunataka kufanya mabadiliko. Mabadiliko gani? Mabadiliko ambayo mteule wa mgombea urais, yaani mimi ninagombania urais na ubunge Arusha mjini, Nateua wasimamizi wote wa uchaguzi kata zote, na namteua msimamizi wa uchaguzi jimbo, alafu nawateua na wale wasimamizi niliowateua mimi nawapa mamlaka ya kuteua wasimamizi wadogo wadogo kila kituo, alafu wasimamizi wadogo kila kituo watasubiri maelekezo yangu mimi, na mimi nitasubiri maelekezo yangu ya juu. Tunasema mfumo huu wa aina hii ni ubatili. Hawataki, hawataki, hawataki. Na mmeongea, mmeongea, na wakiwa wataki wanakuja wanasema wapumbavu hawa. Memsikia jana mwenezi wa CCM jinga anasema kwamba, nimeisikia kengele, anasema maridhiano haya yamefaidisha wapinzani, hasa Mbowe alikuwa jela.
Umeisikia kengele Lema? Umeisikia kengele? Haya, haya, haya.
Jinga wewe, mlitakiwa muone aibu kuweka watu jela, mlitakiwa muone aibu kupiga watu risasi, mlitakiwa muone aibu watu kukimbia nchi, mlitakiwa muone aibu watu maiti kokotwa barabarani, mlitakiwa muone aibu kufutia watu uwakili, mlitakiwa muone aibu kupiga watu risasi, mlitakiwa muone aibu kuzuia shughuli za kisiasa, mikutano ya hadhara pamoja na kazi nyingine za kudumisha demokrasia na kujenga utawala bora. Mlitakiwa muone aibu haya mambo, mlitakiwa muone aibu na muombe radhi. Yani leo mnajisikia yani leo ameandika mdogo wake na ndugu yake na Heche ameandika hawa watu walikuwa wanatuumiza, alafu wamepumzika kutuumiza, wanataka tuwapongeze na kuwasifu kwa kupumzika kutuumiza. Watakiwa waone aibu. Hakuna feva yoyote. Umeumiza watu, umetesa watu, umenyang'anya watu fedha, umevunja mashamba ya watu, umepiga watu risasi, watu wamekimbia nchi, maiti zimeokotwa. Haya mambo yalitakiwa wapeleke jela, muone aibu, muombe radhi, na ndo ulikuwa msingi wa maridhiano. It was not a favor, sio favor mmetoa. Haya mambo ni aibu mmefanya, ni mambo mmezalilisha utu wa binadamu, mmetesa utu wa binadamu. Huyu anayeongea hivyo, huyu mtu ana rekodi za kimataifa za kupora uhai wa binadamu. Huyu mtu leo anafikiri yale matendo yalikuwa ni ya haki. Huyu mtu anaongea hivyo, aliita waandishi wa habari, anataja watu kwa majina kwamba wanafanya madawa kulevya. Leo hakuna hata mmoja amefungwa na mahakama, na huyu mtu ni msemaji wa rais. Huyu mtu amekuwa mkuu wa mkoa, watu wamepotea kwake, wametekwa, maiti zimeokotwa Dar es Salaam. Marekani wamesema huyu mtu hafai, anapora haki za binadamu. Rais amemchagua kuwa msemaji wake kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa chama hicho. Alafu mkiniambia kuna tofauti ya utawala wa sasa na utofauti uliopita, kuna pause na strategy, ndio tofauti yake. Sasa tarehe 24 yameitwa maandamano, yameitwa maandamano. Naona mockery, naona mwitiko ni mkubwa sana, lakini naona watu wanafanya mzaha, na nawaonya wafanyabiashara, nawaonya wafanyabiashara. Naona kuna kateli ndogo mpo, mnafikiri mko salama kwa sababu mnaweza mkampigia rais simu. Mnafikiri mko salama kwa sababu mnaweza mkampigia Emmanuel Nchimbi simu. You are not safe kama nchi haiheshimu haki. You are not safe kama nchi haiheshimu usawa. Unakuja wakati mtavuna. Haya maandamano yanatakiwa kila mtu anayejali kesho bora ya baadaye na ya watoto na wajukuu zetu aseme nitakuwepo barabarani kwa maandamano ya amani. Kila mtu ajali. Niliandika jana nikasema, basi tutukaneni, watukaneni wanaosema ukweli, wafungeni, wazalilisheni, wateseni, wanyang'anyeni leseni za uwakili, lakini zingatieni kesho, zingatieni kesho. Huyu Samia, Rais Samia huyu ni binadamu. Nyie kateli wachache mliomzunguka leo, kesho inaweza ikabadilika kabisa, msiamini. CCM haina malaika, haina Mungu, ina watu. Msingi mkuu wa kujenga nchi ni kuwa na utaratibu mzuri unaotugovern, na huo utaratibu ni katiba. Sasa hali ni mbaya, ya maisha yenu. Na kuna watu wanasema, kuna watu wanafikiri haya maandamano hayanihusu. Mimi na mke wangu tunaishi vizuri, biashara zangu zinaendelea vizuri, napewa tenda na serikali. Iko siku inakuja utafia jela kama wale wengine waliofia jela wakati wa Magufuli na walikuwa wamepewa tenda na serikali. Ni wito wangu kwa watu wote wanaopenda amani, ni wito wangu kwa makanisa, misikiti, ni wito wangu kwa taasisi zote, kwa kila mmoja wetu, uko Mwanza, uko Dar es Salaam, uko wapi, safiri, njoo ungana na viongozi kwa maandamano ya amani. Tutake katiba, tutake tume huru, tupinge ugumu wa maisha, tupinge ukatili wa maisha, tupinge vitu vyote, tupinge uharamia wa bunge, tuonyeshe solidarity. Tukiwa watu zaidi ya 120,000 kutakuwepo na heshima kama wataita mazungumzo. Kukiwa na hizi zaidi ya watu 100,000 Arusha, Mbeya, huko tunakuelekea mbele, barabarani, hawataweza kuua watu. Dunia inaona. Huu ni wakati wa kulipa gharama. Huu ni wakati wa kulipa gharama ya kwamba tunakwenda kwa maandamano ya amani. Usibebe chochote kibaya. Twende tukaonyeshe ulimwengu kwamba tumechoka na hichi ambacho mnachokipendekeza, na sasa tunataka mabadiliko ya kweli ya nchi. Niombe sana viongozi wa dini mtoe statement za kuunga mkono mambo haya, kwa sababu kanisa ama msikiti hauwezi kuwa salama, na huwezi kusema unamhubiri Mungu kama huwezi kuhubiri haki ya nchi. Utakuwa ni unafiki. Na niwaombe sana kwamba jambo hili na maandamano haya, watu wote wa dini zote, watu wote wa makabila yote, watu wote wa kila mahali katika taifa letu, mjali na muanze kusambaza taarifa na mlete ubunifu mwingine mbalimbali wa kuweza kusaidia taifa letu kupita katika mchakato huru wa kuweza kupata katiba na tume huru ya uchaguzi. Maria, nakushukuru sana.
Asante sana, asante sana Lema, na pia sisi tunashukuru